Wa mtoto anayedaiwa kuwa na umri wa mwaka 1 na miezi 3 umekutwa umefukiwa kwenye nyumba huko Chamazi Dovya, Dar es Salaam.
Mtu. Chepe lilitumika hili ni hapa bwana, hapa ndipo alipofukiwa huyo mtoto.
Ni hapa.
Inavyosemekana mtoto mwaka 1 na miezi 4. Hiki ndio kifaa tulichotumia kufukulia, lakini mpaka sasa hivi hatujajulikana ni mtoto ni wa nane. Kwa hiyo tutaendelea kufanya utaratibu tuweze kujua hii hapa inakwenda kwendaje, lakini tukio limetokea maeneo ya Chamazi. Unaitwa mtaa gani huu?
Dovya.
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Dovya na eneo ndio hili hapa ambalo tunaliona. Kwa hiyo tutaendelea kufanya utafiti wetu kama Kilwa Online TV.
Aidha, mama mwenye nyumba hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Mariamu Moshi Ngamba. Tukio ni mkazi wa Chamazi Dovya. Tukio limetokea tuseme kitu kimewekwa usiku. Nimeamka asubuhi saa 2 naingia nyumba yangu haijaisha vizuri. Naingia kwenye chumba ambacho hakijaisha nakuta sehemu kama imefukuliwa fukuliwa afu imefukiwa. Haijachimbwa sana ila imefukiwa tu kwa juu juu. Unaona? Alafu nikakuta kama kuna nzinzi. Sasa naishi na mwanangu kijana wangu mkubwa tu wa kiume. Ndio nikawa nimemuita nikamwambia hapa kuna kitu gani? Mbona kunaona kama kuna nzi afu kama kuna kitu kimefukiwa? Unaona? Sasa mimi kutokana na woga nikawa naogopa kufukua kuna nini, nikahisi labda kuna paka labda. Unaona? Nikamwambia kwamba kafukue pale. Yule kijana wangu akasema mimi nisubiri kwanza mpaka nitakavyojisikia nani baadaye ndio kufukua. Basi akakaa mpaka alivyojisikia yeye kwenye saa 5 ndo akaenda kufukua. Alikachukua kulega akaenda kuchimba huko nyuma, yani maana yake kwamba afukue pale atachokikuta akafukie nyuma. Sasa alivyochimba, baada ya kuchimba kidogo akaanza kuniita, mama, mbona naona kama kuna pande la nyama? Mimi nikataka kuja kusogelea, akasema nisubiri kwanza usije. Akachimba tena mara ya pili, kufukua mara ya pili ndo kile kitu chote kikatokea. Sababu sio chini sana, yani alivyochimba lile kulega tu kwa juu, alivyovubua hivi ndo kikatokea chote. Akanambia mama usije, kutokana na hali yako usije, usije, kaa huko huko. Nikamwambia ni nini? Akamwambia mama usije, mimi mwenyewe naogopa hichi kitu nilichokiona, usije. Mimi nikasimama. Nikamwambia sasa nifanyaje? Akasema kamwite mtu wote aje kushuhudia. Mimi nikatoka nikaenda kumuita jirani yangu. Jirani yangu kweli nikamkuta, akaja na shemeji yake. Alipofika hapo nikamwambia nendeni mkaangalie kuna nini. Nikamwambia mimi mwenyewe sijui, ila mwanangu ndo anakijua hicho kitu. Nendeni mkiingia humo ndani mtaenda kukuta. Kwa hiyo yule shemeji yake na jirani yangu alivyoingia kwenda kufungua ndo nani kuangalia, wakaanza kuniambia kule jirani ule mwanaume ule shemeji. Nikamsikia anasema kwamba huyu si mtoto. Mimi nilivyosikia hivyo mtoto na nikaanza kupiga kelele kule nje nilipokuwepo. Mtoto imekuwaje? Naanza kulia nini? Basi yule jirani akaja akawa ananibembeleza akasema usilie, usubiri kwanza. Nikamwambia imekuwaje? Mtoto anasema yule ni mtoto mchanga kaja kafukiwa hapo. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Ndio wale wakatoka mbio wakaenda kwenda kutoa taarifa msikitini. Wakaenda wakampata shehe, wakaja naye kweli shehe akaja kuangalia akahakikisha kweli hichi kitu ni mtoto, mtoto mchanga. Basi shehe akatoka pale akasema twendeni kwa mwenyekiti. Wakaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kwenda kujulisha. Mwenyekiti akasema kwamba ile jambo liende polisi. Basi walivyotoka hapo ikabidi mwanangu ule na ule shemeji yangu nikawapa nauli wakaondoka Mbande, maana kituo chetu cha polisi kiko Mbande. Wakaenda kumchukua polisi, polisi wakawachukua kama wamekuja hapa kama watatu. Wakaenda na hospitali pale Chamazi wakamchukua na dokta, wakaja kweli wakahakikisha, wakachukua maelekezo kwangu, maelezo nikaelezea ilivyokuwa. Basi wakahakikisha na wakajaa watu, wakaambiwa kwamba wao wanaangalia kama kuna mtu anamjua yule mtoto watoe ushahidi, lakini kila mtu anaoangalia anasema hawamjui.
Na yule mtoto labda ana umri gani?
Kwa maelezo ya yule dokta aliyokuja akasema inafikia kama kwenye mwaka na miezi 3 hivi.
Mwaka na miezi 3.
Na huyu mtoto wanavyodai, kwa sababu mimi sikushuhudia, sikutaka kuona. Wanadai kwamba ana mkono mmoja na huku chini kakatwa, hana miguu wala yani sehemu ya tumbo kuendelea chini kote hakupo. Ni kiwiliwili cha
Ni jinsia gani?
Kwa hiyo
wanavyodai, sijui kasuka nywele walioona.
haijulikani jinsia gani.
Ehe, wanadai huku chini kote kumekatwa, hakuna kusema hivyo viungo, miguu wala kiwiliwili cha chini hamna.
Kwa majina naitwa Juma Shabani Mungua, Ni jirani wa maeneo haya. Kama alivyosimulia ilikuwa majira saa kama saa 9 kasoro hivi. Kwa hiyo jirani yetu yule akaja akaliona tukio, akaja kutuita hapa. Nilikuwa mimi nakaa nyumba ya jirani hapa, kutoka hapa nyumba ya pili kutoka hapa. Kwa hiyo baada ya kuona iko tukio lilotokea hapo, akaja kutuita pale. Tukaja hapa tukashuhudia, tukaona.
Muliona nini?
Na tulichokiona ni mwili wa mtoto mdogo, kwamba na huo mwili ulikuwa yaani tayari umeshaharibika na umefukiwa katika hiyo sehemu hapo ambayo kwa upande wake
Sawa sawa, kwenye chumba hapo eh.
Tulioelekeza.
kwa chumba hapo imekuta imefukiwa. Kwa hiyo baada hapo sasa muda alipotuita sisi ilikuwa tayari umeshaifukua tayari umeshaichimbua kwa juu, ila ilikuwa imefunikwa. Kwa hiyo tukafunua tukashuhudia.
Ni jinsia gani?
Kwa haraka haraka tuko tujajua jinsia gani, kwa sababu imekuwa imekatwa yani.
Labda kwa kichwani, kwa sababu mtoto ni wa mwaka mmoja, au alinyoa au amekata,
Kwa ilikuwa kama amesukwa hivi fulani.
amesuka, na maana ni jinsia ya kike.
Nesi ikawa itakuwa ya kike kwa sababu amekatwa hapa eneo hili la miguu na mkono.
Subhanallah. Mkono mmoja, na maana kiwiliwili cha chini hakuna, na mkono mmoja pia hakuna.
Kiwiliwili cha chini hakuna na mkono mmoja pia hakuna, kuna tu eneo hili na mkono huu mmoja basi.